Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo katika kipindi chetu pendwa kabisa, ili moyo wangu utulie, kinachokujia mubashara wakati huu, yani liyatmainna qalbi. Langu jina ni Sadiq Musa Bulbul, ambaye nakualika na kukaribisha katika siku hii leo, tuwe sote tuwe pamoja kwa ajili ya kupata mengi mazuri. Lakini pia kama kawaida yangu, kama ada, na kuwa siko peke yangu, bali nakuwa niko na shekha wetu pendwa kabisa Sheikh Salim Kahtani, naye pia niko naye hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako shekhe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Habari za nyumbani?
Nipo vizuri, watu wote wako salama, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Karibu sana Africa TV.
Jazakallah khair, shukran sana.
Barakallahu fika.
Shukran.
Nitoe nafasi yako kwanza kumsalimia mtazamaji wetu pendwa kabisa.
Shukran, jazakallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika kipindi hicho, mimi ni Sheikh Salim Qahtani na kuamkia maamkizi mema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh kwa niaba ya mtazamaji. Naam daktari, karibu sana katika Liyatmainna Qalbi. Tumejifunza mengi sana hadi sasa, lakini pia kuhusiana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini yetu tukufu ya Uislamu, ili mioyo yetu itulie na tuweze kufanya ibada kwa utulivu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeangalia mengi mno, lakini tungependa pia utueleze kuhusiana na kile ambacho alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunaambiwa kuna vitu vingi ambavyo alifanya Mtume kwa kitaalam, nadhani mnavita miujiza. Tunahitaji sana leo kufahamu katika upande huo.
Naam. Miujizatul anbiya na muujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lil anbiya lahum mu'jizat, na miujiza hii ni taayidi min Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu huwapa nguvu ili watu wapate kuwatambua kwamba wao ni viumbe wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi utakuta hata watu wakubwa wakubwa, wengine waganga, wana vitu wanafanya angalau wajifutue kwa watu. Na wanaweza kaingia kwenye mji akafanya matukio fulani ili ambayo inawezekana kwa mtu wa kawaida hayawezi. Naona? Kwa leo haya yanamtengezea picha kwa yule anayetazama kwamba huyu mtu wa kawaida. Kwa leo hata mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala karibu wote tunaozungumza walikuwa na miujizati. Sawa sawa twafahamu miujiza yao au wengine ambao hatujui, kianzia kwa Nabiiullah Musa, Nabiiullah Isa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengineo, wote walikuwa na miujizati. Na muujizati ghaliban tunasibu al-asr, ile miujiza inalingana na kipindi ambacho wakuwa wanaishi. Na muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni muujiza wa Qur'an al-Karim. Na wanachuoni wamegawa miujiza kabla alwilada, miujiza kabla mtume hajazaliwa, yani kuonyesha kwamba anayekuja sio kiumbe wa kawaida. Alafu kuna miujiza ambayo mtume amekuwa ameshazaliwa hajapewa utume. Alafu kuna miujiza kabla alhijra, kabla kuhama. Alafu kuna miujiza ambayo ilitokea mtume amehama yuko Madina. Kwa leo nikitaka kuzungumza mpaka katika upande wa miujiza fanya kushangaa, sababu ni eneo pana kubwa mno. Na mimi nadhani sijui kama utanipa ruhusa kama tufanye kipindi kimoja, vipindi viwili ni wewe, lakini miujiza ni somo kubwa sana.
Mimi ningeomba na kwa niaba ya mtazamaji, kwa kuwa umetuelezea kuna miujiza mingi kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa, kabla ya kupewa utume na baada ya utume, wakati yuko Maka, wakati yuko Madina. Mimi ningeomba tusipitwe na chochote, tuanzie hatua ya kwanza kabla hajazaliwa. Hata kama muda hautatosha, tutaomba tena wakati mwingine. Wakati mwingine mimi na mtazamaji nataka kutuliza mioyo yetu kufahamu zaidi.
Na sehemu kubwa hasa, yani ukitaka kumjua Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam pamoja na yote, lakini sehemu ambayo ni lubul maudhu kuangalia miujiza. Sababu miujiza, kuna miujiza mingine tutazungumzia kama vile maombi.
Anamuombea mtu, alafu pale pale kile kitu kinakuwa. Hii ni miujiza mikubwa sana. Alafu kuna miujiza mingine ni matukio ambayo labda ya wanyama, labda ya miti, ya mawe. Kama imekuja katika baadhi ya riwaya sema hivi, inni la a'lamu hajara bi Makkah kanat tusallim alayya wa ana ila al'ana arifuhu. Yani nilikuwa mimi napita katika milima ya Makka, kuna jiwe kwa nikipita lazima linisalimie, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume bado ni mdogo, akipita namsalimia, asema mpaka leo nalijua. Na nilikuwa nikipita hapo nikisikia sauti mimi nakimbia. Jiwe linamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo kama tukisema twaenda hivyo, maana tutakuwa na vipindi karibu 6 hadi 7. Maana tutazungumzia kabla alwilada, miujiza yake ambayo imekwenda mpaka kuzaliwa kwake na nini, baadaye tukuja kuzungumzia mtume amepewa utume, tutaweza kuyazungumzia katika sura kama hiyo.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa leo kama itakuwa ni hivyo, basi itabidi nakwenda taratibu sana kuzungumzia miujiza. Lakini pamoja na tutakazungumzia miujiza nini kwani?
Naam.
Miujiza ni nini? Sasa tukizungumza miujiza mpaka mtu na
Na sisi lazima pia hilo tuulize au tuitaka tuulize pia muujiza ni nini?
Sije tukaenda katika baadhi ya matukio.
Kwa sababu umetuelezea hapo wakati unatuelezea kwamba muujiza ni jambo ambalo anakuja nalo mtume ili kutambulika, lakini pia ukaelezea kwa baadhi ya watu wakubwa wakubwa au wanaotaka kuogopwa lazima kuna vitu pia afanye.
Lazima afanye.
Sasa tutaka tuunganishe na nyinyi ni miujiza au vipi? Tuulize pia hapo.
Hapa ndo tunapozungumzia kwamba miujiza hii kwao ni miujiza au mazingaombwe au nini?
Naam.
Na kwa nini kwa mitume inaitwa kwamba kwao ni miujiza, kwa watu wengine kwa sio miujiza? Miujiza sehemu katika taarifa kuu ambayo umeizungumza. Kwanza, miujiza kutoka kwa Allah, sio kwa mtu binafsi tu hivi hivi. Yaani ile anafanya lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miujiza.
Tukiita muujiza
Sehemu ya pili, hatoweza mtu mwingine hata aige afanye kama vile, sababu material yake sio ya ardhini, material yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miujiza katika taarifa, katika nukta nyingine ya tatu, tasduru min al-anbiya. Na ndio maana ikitoka miujiza kwa mja mwema inaitwa karama, lakini ikitoka kwa anbiya inaitwa miujiza. Kwa nini? Min Allah, alafu inakuwa ni kitu ambacho kama kina special fulani haiwezi kufanya mtu mwingine, alafu lazima itoke kwa manabii. Kaidi tatu hizi tusema ni miujiza.
kidogo mwalimu hapo. Ikitoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa maana kwa nabii inakuwa muujiza,
Lakini kwamba pia itokee mtu mwingine hawezi kufanya kitu kama kile.
mtu mwingine hawezi kufanya. Lakini pia ikitokea kwa mtu ambaye ni mtu mwema
Ikitoka kwa mtu mwema pia toka kwa Mwenyezi Mungu inaitwa karama.
inaitwa karama, na ikitokea kwa mwovu
Ili tunasema shawada.
shawada.
Yani tunaweza kusema mazingaombwe au nini.
Ala.
Mtu muovu asla ile yatoka chemchemu yake yatoka mashaitani, sababu ndo wafuasi wao.
Inshallah.
Kwa hii tunatuiti kama ni karama. Karama tasduru min as-salihin, kwamba huyu bwana fulani ana karama kweli kweli. Huwezi kumwambia mtume kwamba ana karama. Mtume ana miujiza.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo tukitaka kufahamu walau kwa dakika moja au sekunde kadhaa maana halisi ya neno muujiza, tutaiarifisha vipi?
Naam. Kwa hiyo ndio tunataarifu kwamba miujiza ni kitu ambacho chatoka kwa Mwenyezi Mungu, ambacho kinakuja kwa anayekifanya ni mtume, ambacho kinakuwa ghairu mithali sabiq, yani kwamba hakina mfano mwingine mtu ameweza kafanya.
Mwenyezi Mungu.
Yani kwa taarifa fupi kama vitu vitatu kama hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Na ili kutenganisha tunaweza tukaweka masharti yote au hakuna masharti?
Masharti hapo. Na mimi nadhani sehemu ya masharti ya miujiza tutakuja kupazungumza baadaye, kwa sababu ni sehemu sana ya kitaaluma. Tuingie kwenye masala ya miujiza vile ilivyojitokeza ya mitume ya Mwenyezi Mungu, alafu tuje tuingie kuhusu masharti ya miujiza, kwa sababu tukishataja kitu afu tutaje masharti yake.
Inshallah masharti yake. Sawa sawa.
Na.
Sasa tutaanzia wapi hapo? Wakati hajazaliwa miujiza yake?
Mimi nadhani tuanze kabla mtume hajazaliwa, sababu basi vile vitu vinaonesha ukubwa wa huyu kiumbe.
Kabla mtu hajazaliwa. Bismillah.
Tukio la mwanzo kabisa, bisharat za ni hadithatul fil, tukio la tembo.
Tukio la tembo ni tukio moja kubwa sana, mpaka limeshuka sura nzima, Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Yani kutokea watu wataka kuja kuivamia Makka, waje wavunje Al-Kaaba, na hawa kipindi kile wanahesabika wana dini,
Allahu akbar.
na hawa wanaovunjiwa Al-Kaaba kipindi kile ni washirikina. La ajabu watu ambao wameshika dini, dini al-Masih, wale walokuja ni katika dini al-Masih na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ahlud wakawaja wakaangamia, na wanasema yote ilikuwa ni kwa sababu kuna kiumbe tayari alikuwa ameshabeba mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uharibifu wa aina yoyote ungeathiri katika kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuzaliwa kwake.
Kwa maana hiyo wanusurike washirikina kwa sababu ya hii nafsi, japo hajazaliwa.
Allahu akbar.
Hii inaonyesha hii nafsi tukufu, sababu hata tembo ilikuwa akielekezwa kwenye Alkaaba anakataa kwenda, akielekezwa eneo jingine lote anaenda, wanamwashia moto anasimama, lakini aelekee kwenye Alkaaba.
Allahu akbar.
Mpaka wanasema wenyewe wanawazuoni wa historia sema ikraman liwiladati sallallahu alaihi wasallam, yote kwa ni takrima, heshima ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Sababu kama wangeteka watu pale wale wangemfanya Mtume asizaliwe Maka, wangechukua wote, na ilikuwa ndio lengo lao, waitoe ile Maka na vijumba jumba vyote
Yuko ima atapelekwa mateka mama yake au mimba itaharibika
au itaharibika au pia afe.
afe. Sawa sawa.
Na katika jambo la ajabu, Amina kila alivyoambiwa kimbia, sema nitabaki, mume wangu ashakufa, mimi nasubiri nini? Mimi sitoki.
Allahu akbar.
Kumbe ilikuwa yote ni taahidi ya Mwenyezi Mungu abaki pale pale, pia asihangaike na kumpa thabati, asiwe na wasiwasi yakaharibu mimba. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu walikwenda kujificha kwenye milima huko, Amina kila alivyoambiwa alikataa, sasa mimi nitabaki hapa hapa. Kwa leo yote hii inaonekana ile tunasema miujiza. Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe hajui kuendelea nini duniani, lakini tayari kunakuwa na takrima ambayo kwamba watu waovu wanapata salama kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wameambiwa mpaka Makureishi kwenye aya za Qur'an kwamba wama kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun wama kana Allahu mu'adhibuhum wa anta fihim, Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wao na wewe unaishi nao.
Wa anta fihim. Sawa sawa. Ukiwa ndani yao. Sawa sawa.
Ile anavyosema Imam Al-Qurtubi, vitu viwili ni amani ya ulimwengu, istighfar na hudhuru nabii sallallahu alaihi wasallam.
Hudhuru Nabii sallallahu alaihi
Kuwepo hii imeshaondoka kwa watu wote duniani, imebaki istighfar. Kwa wale watu wa Makka, ile kwamba wao kuwa wanamtume Mwenyezi Mungu pale ilikuwa ni katika jambo moja kubwa sana. Kwa leo jambo la mwanzo katika miujiza ambayo inaonekana ni mizito ni kuja kuangamizwa wale watu, mpaka Allah akasema hivi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sura hii alafu inaofuata sote Quraish, mpaka baadhi ya ulama wengine wasema tafsiri wasema hizi ni sura moja.
wasallam.
Tuliwaangamiza hawa ili hawa wapate kusafiri rihlata shitai wasaif, watangaze ukubwa ili kabila mapema, waheshimiwe.
Wasaif.
Hata akiambiwa mtume wa mwisho katika Makuraishi anaonekana yeye, kumbe wale sio vizuri, wanaheshima, wanaogopewa duniani, usiwachezee hao Quraish.
Wako vizuri. Allahu akbar.
Ikawa ndo wana nafasi, wanatembea rihlata shitai wasaif, yote kwa sababu ya ikram ya Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata akija duniani tayari kushakuwa kumetengenezwa mazingira ambayo yatamfanya akiambiwa kwamba nabii akhiru zaman min qabilati Quraish, mtume wa zama za mwisho ni kabila la Makuraish, linatambulika na ilikuwa linaheshimika. Baada ya pale Makuraish kawa wanatembea, sasa vichwa vyao wamevisimamisha kwamba wanaogopewa duniani. Hawa Makuraish msiwaguse. Yani walisema jamani, hii nyumba hii na mwenyewe, si tumekaa tu hapa hapa, kama nyinyi mwaweza haya, si tuondoka. Unajua ni jambo la ajabu sana hilo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo sehemu kubwa sana inaonekana miujiza hii, lakini mambo mengine ambayo yamezungumzwa, ile hali ya kuzaliwa kwake, ile mimba yake, mambo mengi yaliyozungumzwa kwamba alikuwa hasikii maumivu, lakini mwisho wa yote mpaka kuja kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, shukran sana daktari kwa kutuelezea miujiza hiyo na mambo ambayo yalitokea, ikionyesha kwamba namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akifanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Africa TV, bado tupo na Shekhe hapa, haondoki mpaka tuweze kusafiri na mengi mazuri. Hivyo nikwambie tu wakati huu tupate mapumziko mafupi kutoka studio, kisha baadaye tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli sallallahu alayhi wasallam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, nikukaribisha tena kwa mara nyingine. Karibu sana katika Liyatumainna Qalbi, ili moyo wangu utulie, ambapo bado tupo na shekhe wetu pendwa kabisa Dr. Salim Kahtani akituelezea mambo mengi sana, lakini pia leo tunazungumzia hasa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo jinsi yalivyokuwa, kuthibitisha kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeanza kufahamu na kujuzwa hasa mambo au miujiza ambayo imetokea kabla ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam Sheikh, umeishia katika nukta kwamba wakati mtume anazaliwa, hapo mambo ya tembo, kuuliwa tembo, lakini pia kuuliwa watu ambao walikuwa wameshika dini kwa kuwanusuru watu ambao ni waovu kwa sababu ya nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Kwa sababu ya nafsi ya Mtume Muhammad.
Kwa maana hiyo pia hapa tunapata funzo, inawezekana watu wabaya wakaachwa kwa sababu tu kuna kitu na kuna mtu mzuri mmoja ndani yake, na inawezekana watu wazuri wakaangamizwa kutokana tu kuna jambo baya linafanywa ndani yake.
Naam, kwa sababu ndio tunaona hivyo, hatuwezi kufanya kwa kila mtu. Yaani sio kwamba mtu mmoja tu wewe watu wote waangamizwe. Lakini tunazungumzia utukufu wa nafsi. Sababu kiuhalisia watu wa dini ndio wanapata nusra. Lakini hawa pamoja na nafsi ya mtume walikuwa wanafanya dhulma pia. Kuja kuvunja makazi ya watu, kuchukua ngamia wa watu. Na dola hata ikiwa imeshika dini lakini ikifanya dhulma inaweza ikapigwa. Naam.
Haijalishi, yani hakuna msale mtume hapo.
Mswali ya mtume ipo.
Hiyo si kauli. Shukrani sana. Na tunaendelea pia na umeishia katika muujiza wakati anazaliwa. Je, mama yake alikuwa haisi maumivu, lakini pia ilikuwa tunasema kuna uwepesi kinyume na jinsi wanavyozaa mama zetu.
Na kuna wepesi wanavozaa watoto wetu na hata wana mtume alikuwa anavyokaa na alikuwa anavyoishi, inavyosemekana katika baadhi ya akwali mbalimbali, amezaliwa mtume Mwenyezi Mungu ameshafanywa tahara na ni mambo mengine hatuwezi kuyajadili sana, tutazungumzia ile miujiza mikubwa mikubwa ambayo tunaweza tukaijadili hapa. Lakini mwisho wa yote katika jambo ambalo tumeona katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inawezekana tukizungumza tunaona kwamba ni miujiza ambayo inakuwa na uzito. Mtume Mwenyezi Mungu amezaliwa, na kuzaliwa kwake Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akawa yupo Makka.
Alayhi salatu wassalam.
Katika baadhi ya vitu ambavyo tumeviona Mtume baada ya kuzaliwa akawa anaishi Makka, ni Allah subhanahu wa ta'ala kumkinga. Akawa bia imejaa machafu tofauti, machafu yote, alafu yeye kawa hakuna uchafu wa aina yoyote Maka ambao mtume anaweza kusogelea. Bali mpaka katika baadhi ya akwali wanasema Makureshi wakataka kumtukana mtume mwenyewe, kumtukana Halima. Tuingie katika nukta ya mtume kwenye utoto wake. Utoto wake mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alichukuliwa na Halima Saadia kwenda kumnyonyesha shamba kule. Kule kulionekana miujiza mingi sana. Moja katika baadhi ya miujiza ambayo imeonekana kule ni kwamba yule Halima aliingia Madina, aliingia Makka. Wana kawaida kuja kuchukua watoto kunyonyesha kwa ajili ya kutafuta riziki. Akapita pale kamkuta Mtume Muhammad, mtoto mzuri, kuulizia babake amekufa yatima, nani atakayenipa hela? Akamwacha. Akazunguka Makka nzima, akakuta wenzake wameshamtangulia. Akasema kwa kuwa mimi narudi sina chochote, na mimi kweli nishapata fursa na mtoto mdogo ambaye anaweza kupata maziwa, ngoja nimchukue kana Allah. Wakazungumza na mume wake wakakubaliana wamchukue. Akamchukua.
Ile wanaondoka wenzao wameshawatangulia, wamekuja na usafiri wa punda. Halima Saadia kwa kuwa amebeba Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, ikawa punda wake anakwenda mbio sio za kawaida, mpaka wale wenzake akamwambia Halima, taratibu, wewe si ndio ambaye punda wake ndio alikuja?
Alayhi salatu wassalam. Allahu akbar.
Anasema ndio huyu huyu. Asema inawezekana umebeba mtoto mwenye kheri. Anaambiwa na wenzake, inawezekana umebeba mtoto mwenye kheri. Punda anajua kwamba kabeba nani, anakwenda mbio, sio zile za mguu guchia guchia. Na hapa Mama Aisha sema hivi, hata Mtume alipofika Madina alikuwa na mnyama wa porini walimshika huko, akawa yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Mtume kama hayupo, vurugu zake, akiingia tu atafuta sehemu anapumzika.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa tunapozungumzia haya matukio, tunazungumzia matukio ambayo kuonyesha kwamba kweli huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tatmainul qulub,
Subhanallah.
ala bidhikrillahi tatmainul qulub wa bidhikri alhabibi aidan tatmainul qulub.
Tatma'innul qulub. Qulub.
Kumtaja mtume wa Mwenyezi Mungu, waamini hasa wewe unatueleza kwamba ni mtume wa Allah. Halima Saadia asema tukafika sehemu tukapumzika, watoto wanalia njaa, asema nikampa mtoto wangu akanywa, akanyonya mpaka akashiba akalala, na ilikuwa maziwa haya yalikuwa hayamtoshi.
Subhanallah.
Nikampa mtume Mwenyezi Mungu naye akanyonya mpaka akashiba.
Akashiba.
Nikahisi kwamba nimebeba kiumbe chenye kheri. Mpaka tumefika kule shamba, wale wanyama wanakwenda wakirudi wameshiba, wategemea mifugo. Mpaka wale majirani sema hivi, nyinyi wachungaji gani? Wachungaji waovu. Mbona mchungaji wa Halima akienda watoto wanyama wake wameshiba, alafu amenenepa, chukueni wanyama mumfuate fuate. Kwa hiyo inaonekana miujiza. Halima anaelezea kwamba kweli kabeba kiumbe ambaye sio kawaida. Mtume ni mdogo,
Sawa sawa.
bali hata tukizungumzia katika miujizati ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, yani katika baadhi ya vitu ambavyo ni vinaonekana kabla hajapewa utume, ilikuwa ukimwacha uchi analia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asema alikuwa tofauti na watoto wote. Hata nafikiri kuna kipindi nilizungumza kwamba Halima Sheima aling'atwa, kapiga meno kabisa mpaka akamweka alama. Lakini ile meno kwa pia ni miujiza kwamba siku akijambia mimi ni dada yako, sababu Sheima alikuja kaa umri mrefu mpaka ikatokea ilitokea, akaja akamshika, mbele, jamani, huyo mimi alionikamata kanifanya mimi niteka, mimi ni kakangu.
Allahu akbar.
Sasa tu akajua na sababu mtume naijua. Wewe kakako kivipi? Sasa mimi ni kaka mimi. Huyo mimi ni mdogo wangu huyo.
Sawa sawa.
Ala kuli hali akaja akaokoka akamwambia, lakini mimi na mimi nina alama ule ning'ata kwenye mkono wapi hii hapa. Akamwosha mtume akaikumbuka. Ilikuwa ni moja katika baadhi ya miujiza hajaona ile alama amkumbuke.
Subhanallah. Amkumbuke.
Maana watu wengi watakuwa watu wadai utume, sasa asitoke mtu akaja mimi bwana mimi ndugu yako. Unajua ukishakuwa una cheo cha juu kila mtu atakajitokeza.
Sawa, tunaona hayo yapo. Hayo yapo.
Kwa hiyo Halima Saadia katika baadhi ya mambo hali ikabadilika, uchumi ukabadilika, lakini katika sehemu ya miujiza Mtume Mwenyezi Mungu katika wakati hajapewa utume, akatoa bado mdogo, ni shaka kupasuliwa kifua chake. Na hii ndio ilomfanya mpaka Halima Saadia akaamua amrudishe. Anasema alikuwa na mwenzake yule ambaye alionyewe naye, asema wakaja viumbe wawili, asema ahu ahu, ndio huyu ndio huyu, wakamshika wakamlaza chini.
Allahu akbar.
Yule mbio fika nyumbani kutoa taarifa kwamba mwenzangu ameshikwa, amekamatwa.
Allahu akbar.
Asema hali imebadilika kabisa, mpaka wanafika kule kuta amesimama, wakamtazama hivyo, kuta hana chochote, japo kuna baadhi ya wanasema alikuwa na alama ya mishono. Kauli nyingine na maajabu sana.
Hii iko vipi na au inatia uzito kidogo?
Hapana. Kwanza pia unataka kutoka katika muujiza. Malaika katumwa na Allah aje afanye hivi, ajikute una mshono siku mbili tatu waumwa. Hiyo mambo ya kidaktari bwana.
Lakini pia tunaona hata baadhi ya nyakati pia mfano katika zama za sasa kuna daktari mmoja nimsikia anazungumza kuhusiana na operation, na kwamba unaweza kufanya operation na bila kuchanwa pia.
Sasa mimi sizungumzie masala ya daktari sasa hivi, nazungumzia huyo anasema wewe kwa anauliza ahu alikuwa ni Mikail. Jibril anamjua Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
Ala.
Na Mikail sio kwamba hamjui, fanya ule uhakika ndio huyu. Kama vile mwana watu wamekuja Sheikh wanajulikana kama ndio huyu, ndio huyu. Kwa hiyo ni kufanya kuuliza tu. Na sio malaika kwamba eti hamjui kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala kulli hali akafanywa operation ile ya mara ya mwanzo. Ni katika sehemu ya miujiza ya Mtume Mwenyezi Mungu mojawapo ni ile. Akafanywa ile ni kumuondosha takataka ambazo mimi ninazo na wewe unazo. Na ndugu yangu mtazamaji pia anazo. Futa takataka zile na hadhu shetani. Akaondolewa. Na ili ifanyika mara mbili. Kupasuliwa kifua. Moja kabla al-bi'tha wakati ni mdogo, na nyingine baada al-bi'tha wakati anataka kusafirishwa kuelekea msafara wa ajabu ambao tutakuja kuzungumza baadaye katika miujiza ya baada nubuwa.
Inshallah, shukran sana Sheikh.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik.
Shukran, shukran.
Na mtazamaji wa Africa TV, nadhani tumeweza kupata mengi mazuri na hasa tukiangalia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kuzaliwa na hata pia baada ya kuzaliwa. Lakini pia kabla ya kukuaga, mimi niombe Sheikh atumalizie walau kwa sekunde kadhaa akitueleza. Umetuambia kwamba Mtume alifanyiwa operation wakati uko mdogo. Je, ni kama umri gani hivi?
Wanasema kati ya miaka 4 Mtume ndo alifanyiwa ile.
Kati ya miaka 4. Ambapo
Sababu hapo ndio Halima Saadia alimrudisha.
ala.
Tena akamwambia mmemrudisha, asema hapa hiyo ni kwa nini? Akabidi akamwelezea, asema mwanangu, akaanza kumwelezea historia. Huyu sio mtoto wa kawaida na wala hawezi kupatwa na hadhi ya shetani. Naona. Kwa leo usihofu. Lakini baada hapo ndo akafanya safari ya kuelekea Madina na mama yake mwaka Mtume na miaka 6 takriban. Kwa leo kwa takriban kwa ni umri wa takriban kwenye miaka 4 ndo akarudishwa.
Inshallah, shukran sana. Mtazamaji wa Africa TV, nadhani mpaka hapo tumeweza kufahamu kabla ya kuzaliwa mpaka anafikisha miaka 4 nini ambacho kilitokea, ikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ukubwa na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika siku ya leo niseme sina la ziada.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.